Sasa sikia nikwambie, sina muda wa kupoteza wala kuongea maneno mengi. Sasa hivi ni saa 6 na dakika 5. Saa 6 na dakika 6 na sekunde 6. Natakiwa umeshatekeleza kile nilichokuambia. Na mkeo yupo njiani anakuja. Sasa atakapofika inatakiwa ushike tumbo lake. Na hapo tayari nitakuwa nimeshapata kile ninachokitaka.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Mume wangu. Mume wangu, mimi kwanza leo nina mudi.
Hata mimi mwenyewe najua una mudi. Rashidi wa nini? Ha? Najua siku hizi unatembea na mudi. Haya, mlete huyo mudi wako.
Nikikuangalia mikono hiyo mume wangu, kucha zimerefuka. Nikiangalia miguu ndo kabisa. Yaani sikumbuki mara ya mwisho nimekufanyia usafi lini mume wangu. Sasa leo na hii mudi nilionayo, nataka nikukate kucha, nikupeleke bafuni, nikuogeshe. Alafu baada ya hapo unajua nini kinachofuata? Utajua ndani.
Unadhani mpango wako utakuwa umefanikiwa?
Mama, shikamoo.
Marahaba ustazi. Kwema?
Kwema mama, za huko kutoka.
Kwangu si njema. Niko namtafuta binti yangu, leo ni siku kama ya tatu hayupo nyumbani na sijui kaelekea wapi.
Binti yako yupo?
Kwani unamaanisha ustazi mimi naishi pale na watoto wangapi?
Mpango gani mume wangu?
Wewe una shida na kucha zangu. Nikwambie kitu kimoja mke wangu. Ungeachana na unachotaka kukifanya, kwa sababu hakina faida yoyote kwako. Na kingine mke wangu, hapa nyumbani sidhani kama kuna siku nishe kukunyanyasa, nishe kukupiga. Sina kumbukumbu na hilo. Lakini mke wangu, naona unafuata vitu ambavyo havina maana, havina msingi. Na ukija kuangalia, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda, nakuthamini. Lakini wewe lengo lako unataka mimi niwe chini yako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mke wangu, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana, nakuthamini, nakujali. Natambua sana uwepo wako hapa nyumbani. Nakupenda eh. Achana na huo mpango, hautafanikiwa.
Oh, unamaanisha mwanao Latifa eh?
Haswa huyo huyo.
Mwanao Latifa nimemkuta kwenye familia ya marehemu Mzee Zengo. Namaanisha kuwa ameolewa na kijana wa marehemu Mzee Zengo ambaye anaitwa Jeje.
Sawa.
Vipi mama? Kwani huna taarifa yoyote kuhusu hili?
Mungu wangu, huyu mwanaume amejuaje? Au mganga ananizunguka? Lakini hapana, ana nini kinachomfanya mpaka ajue? Hapana, siwezi kukubali kushindwa. Lazima nifanikiwe mpango wangu.
Hapana, sikuwa na taarifa yoyote.
Ila atakuwa kwenye familia bora. Acha mimi niende.
Kijana wa sasa hivi ni hatari kweli. Ina maana anaishi na mtoto wa watu halafu anashindwa kwenda kutoa taarifa.
Ya.
Ah, afadhali tumekutana Rose. Mambo vipi kwanza?
Poa, mambo.
Ah, mimi niko poa na sikufichi, nimekuwa kila nikishika simu yangu naangalia jina lako, naangalia namba, natamani nikupigie, ila nikikumbuka tukio lililotokea siku ile, yani nimekuwa nakosa amani sana. Yani leo afadhali hata tulivyokutana.
Mimi mume wangu mzungu hajanipiga, ndio tulizungumza tu yakaisha. Alafu hata hivyo tusimzungumzie mume wangu hapa, tuzungumze mambo yangu mimi na wewe.
Mama karibu. Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Kwema?
Kwema.
Hivi mwanangu, unaweza ukaniambia nilikosea nini mama yako nini? Leo ni siku ya tatu nimekutafuta haupo nyumbani. Na nimekutana pale na ustazi ndo akanielekeza huko hapa mwanangu. Nilikukosea nini mimi mama yako?
Hapana mama, au kunikosea kitu. Hata kama ningekuaga mama yangu, hamna ambacho ningekifanya. Nilikuwa tayari ni mjamzito. Ndio maana nikaamua kuja kwa mwanamume aliyenipa ujauzito.
Sawa mwanangu. Ulikuwa na ujauzito. Si ungemwambia mume wako akaja nyumbani?
Nimefurahi sana kwa wote kufika kwa wakati ambao ni mwafaka. Nimeita hapa kwa dharura kwa sababu kuna jambo nataka niwaambie. Muda mwingi sana na wakati wote tulikuwa tukitoa kafara za wanyama, lakini sasa hivi mwezi umepinduka. Hivyo sasa, kuanzia wakati huu hatutatumia tena wanyama, bali tutatumia kafara za binadamu au tutatumia damu za wanadamu. Kuanzia wakati huu na kuendelea, huya
Hiyo mkuu.
inatakiwa kafara ya mdogo wako. Mkolosai inatakiwa damu ya mkeo. Ile damu uliyotoa ya mwanao, ile ilikuwa ni kama tu maji ya kunawia uso na wala haihesabiki katika mpango wetu. Nadhani ili kila mtu amenielewa. Kwa hiyo sihitaji maswali wala jambo lolote lile la kuulizwa.
Ah, basi sio kesi. Haya mazingira naona kama yako fresh. Rose, kiukweli mimi nimetokea kukupenda sana na nimekuwa nikichanganyikiwa kwa ajili yako, na nimeona kwa sababu mume wako kama hana madhara, hii nafasi hatuwezi tukaitumia hata kidogo hii.
Unamaanisha nini?
Ah, sasa usichoelewa kipi hapo Rose wewe? Eh? Wewe angalia mazingira yanaturuhusu haya. Eh? Rose, muda wote Mayele waga anafungaga goli Rose. Eh? Hebu kama inawezekana fanya mchakato tukateteme Rose, tuteteme hata kwa dakika mbili tu.
Hapana mama, hata kama angekuja mwanamume wangu pale nyumbani, mngeshindana tu, kwa sababu kifedha hayupo vizuri.
Sasa wewe mwanangu, unajua maisha tunaishi wazazi wako.
Iweje sasa yaani umeruka mkojo ni sasa umekanyaga maji. Haya, huyo mwanaume atakusaidia nini?
Mama, hamna chochote kile unachonishauri zaidi ya kuvunja ndoa yangu tu. Hata wewe na baba mlioana mkiwa na maisha magumu, ndio maana mpaka sasa tunahangaika.
Kwa hiyo nilipopita mimi mama yako na watu kupita hapo hapo.
Na mkifanya hivyo, nami nitawaongezea mali. Zile nyumba mlizonazo itakuwa mara mbili yake. Nitajenga nyumba zaidi ya hizo mlizonazo. Pia nitawapatia magari, maana najua hamna magari na mnahitaji sana kuwa na usafiri. Nadhani tumemaliza. Kwa hiyo sitaki swali lolote lile kutoka kwa mtu yeyote.
Mkuu.
Ya.
Ya. Ya.
Sijamaanisha hivyo mama.
Mama, shikamoo.
Nikuulize kitu.